Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrul baraka, shahru tarawih, shahrul maghfira, mwezi wa baraka, mwezi wa swala ya tarawehe, mwezi wa kusamehewa, shahru siyam wal qiyam, mwezi wa kufunga na mwezi wa kusimama kwa sababu ya ibada. Lakini ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama ramadhanan imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, mwenye kufunga katika mwezi wa Ramadhan kwa imani na kwa kutarajia malipo husamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Lakini leo ndugu zangu, katika janga kubwa ambalo tunalo ni kwamba wallahi, research iliyofanyika watu 80% hawafungi na hawana udhuru za kisheria. 80% mpaka 85% ni kwamba hawafungi mwezi mtukufu wa Ramadhani na hawana nyudhuru za kisheria zinazowasababishia kwamba wao wafungue. Ni watu kujitia nyudhuru tu. Mtu mwingine ajitia ugonjwa ambao kwamba daktari ni yeye mwenyewe aliyejipima akajipasisha kwamba yeye hawezi kufunga. Ndugu zangu, haya ni makosa makubwa na ni madhambi makubwa ambayo sisi hatutaweza kwenda kuyajibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuacha kufunga siku moja tu bighairi udhrin shari'iyin, pasi na udhuru wa kisheria, lam yaqdihi sauma dahri, saumu hiyo ni kwamba hawezi kuilipa hata kama afunge mwaka mzima, muda wa kwamba ameacha pasi na udhuru mwaka miezi 12, hata kama ataamua kulipa mwaka mzima hawezi kulipa saumu hiyo, kwa sababu ameacha kufunga pasi na udhuru wa kisheria. Ndugu zangu, hili ni gonjwa kubwa sugu ambalo kwa sasa hivi tunalo, na haya ni kwa sababu ya kupungua heshima za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanaona ni jambo simple, ni jambo la kawaida kabisa. Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa sana. Anasema mshairi mmoja, ama wallahi lau alima alanamu lima khuliqu lama hajau wanamu lakad khuliqu liamrin lau raatuhu uyunu qulubuhum tahu wahamu mamatun thumma qabrun thumma hashru wa tawbikhun wa ahwalun idhamu liyaumi lhashri qad alimat rijalun fasallu min makhafatihi waswamu wa nahnu idha umirna nuhina ka ahli lkahfi iqadhu niyamu. Mshairi anasema, ama naapa kwa Mwenyezi Mungu, lau kama watu wanajua kile kilichosababisha mpaka wakaumbwa, wallahi lama hajau wanamu, hawa watu wasingelala usingizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambayo wanafahamu kwamba wameumbiwa, kwa sababu Allah ameshasema katika Qur'ani ya kwamba ma khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila nimewaumba kwa sababu waniabudu. Na jumla ya ibada ni kutekeleza hizi nguzo tano ikiwemo swaumu. Lakini tutasubiriwa na jambo kubwa sana. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza ni mamatun thumma qabrun thumma hashru. Kwanza tutasubiriwa na kifo. Baada ya kufa hutaachwa duniani, utatiwa katika kabri. Thumma hashru, hutaachwa kwenye kabri milele, kisha utafufuliwa. Wataubihu, na kuja kutaharizwa siku ile ya Kiyama. Wa ahwalu, na vitimbi idham ambavyo kwamba ni vikubwa sana. Liyauma alhashri qad alimat rijalun, katika ile siku ya kufufuliwa wameshajua baadhi ya watu Kwamba kufufuliwa kuna jambo kubwa. Kutokana na hilo, walipofahamu wacha Mungu hilo, faswallu min makhafatihi waswamu, wakaswali kwa sababu ya kuogopa siku hiyo ya Kiyama, waswamu na wakafunga. Wanahnu idha umirna au nuhina, na sisi pindi tukiamrishwa na tukikatazwa, ka ahlil kahfi iqadhu niyam, basi ni kama vile watu wa ashabul kahfi walivyokuwa wameamka kutoka katika usingizi wao. Ukiamrishwa jambo atakiwa uamke uone kwamba ni jambo kubwa. Kwa ndugu zangu, tusiibeze swaumu, tusiubeze huu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ambao idha jaa Ramadhan futihat abwabu ljinan wa ghuliqat abwabu niran wa sufidat shayatin. Mwezi wa Ramadhani ameusemea Mtume swalla salam kwamba ukija tu ni kwa milango yote ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa, mashetani wanatiwa minyororo. Kwa ndugu zangu, ni rehema kubwa sana ambayo kwamba imetujia. Fawa asafahu, masikitiko ya yule ambaye haoni mabadiliko yoyote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akawa anaendelea kula, anafanya maasi, anafanya haya na yale. Ndugu zangu, ni madhambi makubwa sana kula mchana wa Ramadhani. Na hii ni kuonyesha dharau kubwa kumdharau Allah subhanahu wa ta'ala. Ni miezi mingapi wewe ndugu zangu watukufu wa Kiislamu mmepewa nyinyi? Miezi 11 ule mchana usiku, wakati wowote. Allah mwezi wake ni mmoja tu, ametaka ujizuie masaa 12, wewe hutaki, unamuonyesha ujeuri Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili Mungu hawezi kukuacha bure bure, hawezi Allah akakupa miezi 11 halafu akakuache kwamba wewe mwezi ule mmoja wa kwake tu ametaka ufunge ili aone namna gani umetekeleza amri yake, halafu usitekeleze. Kwa ndugu zangu watukufu, haya machache yatoshe. Ndugu yenu Nuruddin, msisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili kuweza kupata video zetu kila mara zinapokuwa zimetumwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.